Haleluya. Oh, haleluya. Bwana haleluya. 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 Bwana haleluya. Haleluya. Bwana utukufu ufu na heshima vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako, e Baba, na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Yesu wastahili, wastahili Bwana, wastahili, ye Baba, wastahili, wastahili, wastahili. Bwana unaweza, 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 unaweza. Haleluya Bwana, haleluya, haleluya, haleluya. Ye Baba, haleluya. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Baba usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana. Haleluya. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Makabila yote yanakufahamu kuwa wewe ni Baba usiyeshindwa, na dunia yote inakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Baba usiyeshi. Unaweza tukamwazimisha Bwana yeye Mungu asiyeshindwa. Mwazimishe tu Jehova ile. Mwambie Baba wewe haushindwi na lolote. Mwambie Mungu wewe haushindwi na jambo lolote. Mwazimishe tu Bwana kwa kinywa chako. Mwazimishe tu Jehova kwa kinywa chako. Mwambie Mungu asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayeweza. Mwambie Baba asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayetosha. Mwambie Mungu ninakushukuru kwa wema wako. Mwambie Baba ninakushukuru kwa fadhili zako. Mshukuru tu Bwana kwa nafasi ambayo amekupa. Mshukuru tu Bwana kwa neema ambayo ameachilia kwako. Mwambie tu Mungu asante, mwambie tu Bwana ninakushukuru. Mwambie tu Baba ninakutukuza kwa wema wako. Mshukuru tu Bwana kwa kinywa chako. Tukuze Bwana kwa kinywa chako. Mwambie Baba hakuna kama wewe mfalme. Wewe ndio Mungu pekee unayestahili. Wewe ndio Baba pekee unayetosha. Wewe ndio Mungu pekee unatosha. Mwambie Baba asante, mwambie Mungu ninakushukuru. Mwambie Mungu ninakutukuza mwanao. Mwambie Baba ninakutukuza mwanao kwa wema wako na fadhili zako, kwa wema wako na nguvu zako. Mwambie tu Mungu asante. Mwambie tu Baba asante. Mwambie Jehova asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Baba ninakushukuru. Mwambie Mungu ninakutukuza mwanao. Mwambie nakutukuza mwanao Jehova. Sina kama wewe Jehova ile. Sina kama wewe mwamba uliye mwaminifu. Sina mwamba kama wewe Jehova Shama. Sina aliye kama wewe mfalme. Sina aliye kama wewe Jehova Shama. Wewe Baba ndiwe Mungu utendaye ufanyaye. Baba mwamba uliye mwaminifu, wewe Jehova uliye mwema sana. Ninakutukuza Bwana kwa neema. Ninakutukuza Jehova kwa nafasi. Ninasema asante Baba kwa neema yako. Ninakushukuru wewe Jehova Shama uliye mwema. Ninakushukuru wewe mfalme wa falme, Mungu ketie mahali pa juu tena palipoinuka. Asante Bwana kwa fadhili zako. Asante Mungu kwa mkono wako. Ninakutukuza Bwana majeshi. Ninakutukuza Jehova Shama, Mungu uliye mwema. Nikisema asante Bwana kwa fadhili zako. Nikisema asante Mungu lehai. Ninakushukuru wewe mfalme wa falme. Ninakushukuru wewe Jehova Shama. Ninakutukuza Baba kwa kuwa wewe Mungu wa ushindi. Hakuna linaloshindikana mbele zako. Hakuna lisilowezekana mbele zako Bwana. Yote kwako Mungu yanawezekana. Yote kwako Jehova yanawezekana. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe Mungu wa enzi. Sifa na utukufu tunakupa wewe Bwana Mungu unayestahili. Sifa na utukufu tunakupa wewe Bwana Mungu unayetosha. Tukisema asante Bwana kwa wema wako. Asante Baba kwa fadhili zako. Asante Baba kwa matendo yako makuu. Ninakushukuru kwa ajili ya mama yule. Ninakushukuru kwa ajili ya baba yule ambaye Bwana umempa neema na kibali machoni pako. Umempa neema na kibali machoni pako Bwana. Umempa neema na kibali machoni pako Mfalme. Mungu wangu ninakushukuru. Wewe Baba ninakutukuza.
Ninakutukuza Baba uliye mwema. Ninakutukuza Mungu ketie mahali pa juu. Ninakutukuza Baba kwa ajili ya baba yule, kwa ajili ya dada yule, kaka yule. Mungu wangu ninakushukuru kwa ajili yake. Ninakutukuza Bwana kwa ajili yake, kwa kadri ya ukuu wako na nguvu zako Baba, kwa kadri ya ukuu wako na nguvu zako Mfalme. Mungu wangu ninasema asante Bwana. Ninasema asante Jehova Shama. Ninakushukuru wewe uliye mwema sana. Ninakutukuza Baba kwa kuwa Mungu ni mwaminifu. Kwa kuwa wewe Jehova ni mwaminifu sana mtakatifu. Kwa kuwa wewe Baba ni mwaminifu sana Mungu le hai. Umekuwa mwema sana Jehova Shama. Umekuwa mwema sana mtakatifu. Umekuwa mwema sana Baba uliye mwaminifu. Asante Jehova Shama. Asante Mungu le hai. Asante Bwana kwa taifa letu. Asante Mungu kwa ajili ya Tanzania. Asante Bwana kwa ajili ya watu wote. Asante Mungu kwa neema ambayo umeachilia. Asante kwa neema ambayo umeachilia juu ya kanisa lako. Mungu wangu ninakutukuza na kuinua wewe mfalme. Ninakutukuza na kuinua wewe Bwana Mungu ketie mahali pa juu. Ninakutukuza na kuinua wewe Mungu unayestahili. Nikisema asante Baba kwa fadhili zako. Nikisema asante Baba kwa mkono wako. Asante Bwana kwa wema wako na fadhili zako. Asante Mungu kwa wema wako na nguvu zako. Heshima na utukufu Bwana ni kwako Mungu wa enzi. Heshima na utukufu Baba ni kwako wewe Mungu ni hai. Wewe Mungu unayestahili, wewe Baba unayetosha. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Hakuna aliye kama wewe mwamba vyote. Ni Mungu ambaye tunajivunia. Bila wewe Bwana watoto wako hatuwezi. Bila wewe Bwana hatuwezi fanya lolote. Bila wewe Baba hatuwezi fanya lolote. Bila wewe Baba hatuwezi fanya lolote. Hatuwezi watoto wako. Hatuwezi watoto wako. Hatuwezi sisi wanao e Bwana. Hatuwezi sisi wanao Jehova. Hatutaweza mfalme. Hatutaweza mtakatifu. Hatutaweza Bwana majeshi. Ndio maana tuko mahali hapa tukisema asante kwa nafasi ambayo umetujalia, kwa neema ambayo umetupa, kwa neema ambayo umetupa. Baba, utukuzwe wewe Mungu le hai. Utukuzwe Jehova Shama. Zaidi ya yote tunanyenyekea mbele zako. Tunashuka kwako Baba, tukiomba rehema zako mtakatifu, tukiomba rehema zako mfalme, uturehemu watoto wako Bwana, pale ambapo Mungu tumekosa, tumefanya kinyume na wewe, tumetenda kinyume na wewe Bwana. Tunashuka mbele zako Bwana, tukiomba rehema zako mfalme wa vyote, tukiomba Bwana tutakase, utuoshe kwa damu yako Mungu uliye mwema, utusafishe watoto wako Baba, tutakase kwa damu yako mfalme, tutakase kwa damu yako Jehova, tutakase kwa damu yako Mungu le hai. Tunaomba ututakase watoto wako, utusafishe watoto wako Mungu le hai, pale ambapo Bwana tumekosa, pale ambapo Bwana tumetenda kinyume na wewe, pale ambapo Bwana tumefanya kinyume na wewe, tunanyenyekea mbele zako Baba. Hitaji Bwana turehemu, utuoshe Bwana, utusafishe watoto wako, utusafishe watoto wako kupitia damu yako ya mwana kondoo, kupitia damu yako ya mwana kondoo. Pale ambapo Mungu tumekosa, pale ambapo Bwana tumetenda kinyume na wewe, pale ambapo Bwana tumefanya kinyume na wewe, tunahitaji Mungu rehema zako na utakaso wako Bwana. Utusafishe Bwana, ututakase Jehova ila kupitia damu yako ya mwana kondoo, kupitia damu yako ya mwana kondoo, kupitia damu yako ya mwana kondoo, kupitia damu yako ya mwana kondoo. Baba tusafishe wanao, Baba tusafishe wanao, tutakase, takasa mama yule, takasa baba yule, takasa kaka yule, ukamuoshe kwa damu yako, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani, damu yako ya thamani. Ikanene mema Bwana, ikanene mema juu ya maisha yake, ikanene mema juu ya maisha yake, ikanene mema juu ya maisha yake, kwa kadri ya uweza wako Mfalme, kwa kadri ya uweza wako Baba. Damu yako inene mema, damu yako Jehova inene mema, damu yako Mtakatifu inene mema, inene mema hiyo damu yako Baba, inene mema hiyo damu yako Jehova Shama, inene mema hiyo damu yako Mtakatifu. Lika shanda rama lika sikindima yanda malipa sikili ya kanda ma holi ya panda mali sikindima. Zaidi ya yote Bwana, tunaomba uso wako uwe pamoja na sisi. Uso wako Bwana ukawe nasi Mfalme. Uso wako Baba ukawe pamoja na sisi Mungu li hai. Uso wako Bwana ukawe pamoja na sisi Bwana. Uso wako Mfalme ukatembee nasi. Uso wako Bwana ukawe nasi Mfalme. Tuingiapo tutokapo Bwana. Na katika kipindi hiki Bwana tunakualika wewe. Tunakualika wewe Mfalme, Nakualika wewe Jehova Shama. Nakualika wewe Bwana uliye mkuu sana. Nakualika wewe Bwana Mungu unayestahili. Nakualika wewe Roho Mtakatifu. Wewe ndio mwalimu wetu na wewe ndio kiongozi wetu. Wewe ndio mwalimu wetu na wewe ndio kiongozi wetu. Wewe Baba ndiwe kiongozi wetu. Wewe Jehova ndiwe kiongozi wetu. Wewe Mtakatifu ndiwe kiongozi wetu. Rika shanda rama lika sikikinte mo. Yanda malika sikili ya kanda ma. Ripa sikili ya kanda ma lipa shanda rama. Wewe Baba ndio kiongozi wetu mfalme. Ndio kiongozi wetu Jehova ile. Ndio kiongozi wetu Baba. Tunaomba usituache Bwana. Usiache mfalme wa falme. Tunaomba utembee nasi Bwana. Tunaomba utembee nasi mfalme. Tunaomba utembee nasi mtakatifu. Kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako. Kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako. Kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako. Tunaomba Bwana utembee nasi mfalme. Tunaomba Baba utembee nasi Bwana. Tembea nasi Jehova ile. Tembea nasi Mungu uliye mwema. Tembea nasi Bwana. Tembea nasi mfalme. Sikia maombi yetu Bwana asubuhi ya leo. Sikia maombi yetu Bwana asubuhi ya leo. Sikia maombi yetu Baba asubuhi ya leo. Watoto wako tunanyenyekea kwako. Watoto wako tunashuka mbele zako. Watoto wako tunashuka mbele zako. Watoto wako tunashuka mbele zako. Baba ututakase. Jehova utusafishe. Tusafishe watoto wako. Tutakase watoto wako kwa damu yako ya thamani. Kwa damu yako ya thamani. Kwa damu yako ya thamani. Tunaomba Bwana ututakase. Tunaomba Jehova ututakase. Kupitia damu yako Mungu li hai. Kupitia damu yako Jehova Shama. Asante Bwana kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu sana. Kwa kuwa wewe Mungu unatenda na unafanya mambo vyote. Kupitia jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, nikiomba na kutukuza mwambo uliye mwaminifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamtukuza Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo, kwa kuwa amenipa neema na hata wewe amekupa neema, umepata nafasi ya kuweza kuiona tena siku ya leo. Ni kwa uweza wake Mungu wetu na nguvu zake. Sio kana kwamba tunafaa sana ama ni wa maana sana, bali ni neema yake Jehova Mwenyezi ambaye ametupa kibali na nafasi. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii tena, kwa sababu ni siku ya kipekee kabisa. Ni siku ya tofauti kabisa ambayo Mungu imempendeza watoto wake tusogee mbele zake tena. Tulizungumzia habari za somo linalosema kwamba usivunje agano la Bwana. Tuliweza kutazama namna gani tumeweza kupatanishwa kwa agano jipya ambao ni Yesu Kristo wa Nazareti hai kupitia damu yake. Siku ya jana tulihitimishia hapo, na ndipo somo letu lilipoishia. Tukaona kumbe sisi tuna nafasi katika agano jipya. Mimi na wewe tuna nafasi katika agano jipya. Maana yake tuna nafasi kubwa ya kupatana na Mungu au ya kutembea kwenye agano la Mungu, tofauti na wenzetu wale wa zamani. Sasa katika mambo haya au katika yote tuliyojifunza, ni maamuzi ya mtu kukaa kwenye agano la Bwana. Ni maamuzi ya mtu. Ni maamuzi yako wewe mama kukaa kwenye agano la Bwana. Ni maamuzi yako wewe baba, dada, kaka, yeyote ambaye anafuatilia, maamuzi yako kukaa kwenye agano la Bwana. Na hata usipokaa unaweza usione madhara yoyote, tofauti na wenzetu huko mwanzo. Leo hii mtu asiyekaa kwenye agano la Bwana anaweza akawa na maisha marahisi sana, au anaweza akawa na maisha yasiyo na vita katika maisha yake.
Anaweza akaishi maisha ya starehe, maisha ya kufanya anachotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti na agano la kale lilivyokuwa. Mwanzo ilikuwa ukitoka nje ya agano la Bwana umekaribisha mateso. Umekaribisha mateso. Mateso ya dhahiri. Sasa wewe kwa upande wako ukiliacha agano la Bwana unaweza ukaishi ukala vizuri, ukanenepa, lakini katika ulimwengu wa roho ndio utateseka au utahangaika, utakuwa mateka, utakuwa utumwani. Kuna watu wamekaa utumwani bila kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu wao wa roho tayari ulishakufa, hauna kazi. Lakini huku ukimtazama unamwona huyu mtu anafurahia, unaona huyu mtu ana raha, anashiba, anakula. Unasema mbona fulani ana maisha mazuri? Bila kujua anaweza kawa na miaka zaidi ya 10 yuko utumwani. Yuko utumwani. Lakini wenzetu Mungu alikuwa akiwapeleka utumwani. Wanaenda utumwani hasa, wanaenda kutumikia maadui zao, wanaenda kutumikia huko watu wengine, wanahenyeshwa huko kazi ambazo sio za mchezo. Tofauti na hivi leo wewe unaweza ukawa mtumwa katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa mwili unajiona uko safi, unajiona unatembea, unajiona una nguvu, una mali, una nini. Kumbe ulishatekwa muda, uko utumwani. Yoshua 24 ule mstari wa 5. Yoshua 24 ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi. Ngoja nikusomee. Yoshua 24 mstari wa 5. Yoshua 24 mstari wa 5. Nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi. Nataka nikuonyeshe kitu hapa kimoja ili uweze kuelewa ya kwamba nini unatakiwa kufanya. Anasema kwamba 24 mstari wa 5 Yoshua. Kisha nikawatuma Musa na Haruni, nikaipiga nchi ya Misri kwa hayo yote niliyoyatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kipindi ambacho Yoshua ameachiwa kijiti, tunaona Mungu alipiga Misri, alimwagiza Musa na Haruni waende wakawatoe wale watu katika utumwa, wawatoe huko. Umeona? Na walifanya hiyo kazi, lakini ilitokea katika safari wana wa Israeli wanaacha agano la Bwana, wanafanya wanavyotaka, wanaenda jinsi wanavyojua wao, wanaenda jinsi wanavyojua wao, wanafanya hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafanya hivi na hivi, na Mungu anawaacha, anawaacha. Na imefika mahali sasa Musa anatakiwa aondoke, au safari yake imeishia njiani kabla hajafika Misri. Kabla hajafika Misri ameishia njiani. Na nini kilimsababisha Musa aishie njiani?
Ni kwa sababu ya hayo hayo makosa ya wana wa Israeli. Sasa ukiluka ukaja mstari wa 15 utakuja unasema kwamba nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Maana yake nini? Yoshua anasema mimi na nyumba yangu hatutaliacha agano la Bwana. Hatutaliacha agano la Bwana. Mimi na nyumba yangu hatutaliacha agano la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua anasema hatuwezi acha agano la Bwana. Hawezi kuliacha agano la Bwana. Kwa hiyo nini pointi yangu hapo kabla tujaingia kwenye maombi? Pointi yangu ni kwamba ni wewe mwenyewe unachagua. Je, unabaki kwenye agano la Bwana au unatoka? Na wale unaweza kawa usione madhara. Unaweza kawa usione madhara, usione shida, usione tatizo lolote, usione shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini matokeo yake yatakuja hapo baadaye. Changamoto yake itatokea hapo baadaye, ambapo hautakuwa na muda wa kutengeneza tena. Hautakuwa na muda wa kutengeneza tena. Una nafasi ya kuchagua hivi leo. Ni nani ambaye utamtumikia? Ni nani utabaki kwenye agano la Bwana au vipi? Na baada ya hapo sasa, ili utembee katika agano la Bwana, kuna kitu kinaitwa utayari. Utayari, utayari. Utayari. Lazima uwe tayari. Hawezi kuingia agano na mtu ambaye asiye tayari. Hawezi kuingia na agano na mtu ambaye hayuko tayari kuingia agano na wewe. Ukimlazimisha atakwambia kwamba ulinilazimisha, mimi sikutaka. Na ndio maana Mungu hamlazimishi mtu. Mungu hamlazimishi mtu. Yeye aliye tayari ndiye anaenda naye. Hata kama ni mmoja kati ya watu 100, huyo huyo mmoja atatembea naye. Sasa tutaenda kusoma maandiko mawili hivi. Maandiko mawili. Maandiko mawili. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 na kuendelea hapo. Tuone hapo nini cha muhimu au nini tunaenda kuomba. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na ule mstari wa 12 na kuendelea. Neno la Mungu linasema hivi: maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia? Kama wote ni sikio, kuwapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa Kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuambia miguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa ni vinyonge zaidi vyahitajika zaidi. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi. Na viungo vile tu na vile na viungo vile twavipa heshima, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameunganisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini na tunajifunza hapa au nini tunatakiwa tutazame hapa? Sasa kabla sijaendelea kusema chochote, tuhamie Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema hivi: maana najua utayari wenu ninaojisifia kwa ajili yenu kwa Wamakedonia, kwamba Akaya ilikuwa tayari tangu mwaka mzima, na bidii yenu imewatia moyo wengi wao. Na bidii yenu imewatia moyo wengi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Ninakupa kitu na kutazamisha kitu ambacho tutakapoingia kwenye maombi basi kikusaidie. Kikusaidie, kikusaidie. Kikusaidie. Kwa hiyo tunaona ya kwamba mtu mwenye agano, sisi tumeunganishwa kuwa mwili mmoja kwenye agano la nane, agano la Bwana, ambaye mwili wetu ni mmoja, ni Yesu Kristo aliye hai. Na sisi ni viungo, na sisi ni viungo. Mimi na wewe ni kiungo katika Kristo. Ambaye anasema kwamba tunatakiwa tutembee kama viungo vilivyo. Kama mwili wako ulivyo hivyo, mwana wa Mungu. Mwili wako ulivyo. Kuna mikono, kuna macho, kuna masikio, kuna miguu. Kila kiungo kina kazi yake. Mkono una kazi yake pamoja na kuwa ni mdogo. Jicho naliona ni dogo lakini lina kazi yake na yenyewe. Sasa watu tuliokuwa kwenye agano jipya, maana yake tumekuwa mwili mmoja. Na ili tumekuwa mwili mmoja kufanya kazi ya huyu ya moja, maana yake kutumika ndani ya agano. Mimi na wewe tunatakiwa tutumike ndani ya agano. Tunapokaa, tunapotembea, tuwe na lugha moja, tuwe na usemi mmoja. Ndio tunaanza kurudi sasa kule nyuma, kama mlikuwepo wale, ya kwamba sifa za patano. Mapatano, sifa za mapatano nisema kwamba lazima kuwe na lugha moja na usemi mmoja. Tukisema hivi basi tunafanya hivi wote. Sasa tutaenda kumuomba Mungu. Tumeisoma hiyo ya kwamba, tumesoma hiyo Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 2. Paulo anawaambia wa Makedonia kwamba naona au najua utayari wenu. Si Wayahudi, si Wayunani, sijui kina nani, si Msukuma, sijui nani, kabila gani, Mnyakyusa, Msambaa, sijui wapi, Mzigua, huko na huko, makabila yote. Mungu anatazama utayari. Mungu si wa makabila. Mungu si wa matabaka. Kama wote tumekaa kwenye agano, tunatakiwa tufanye pamoja kama viungo vya mwili vilivyo. Sasa ombi la kwanza ambalo tunaenda kuomba hapo, tunaenda kuomba Mungu atupe utayari kufanya vya kwake kwa umoja na kwa ushirika Kama kanisa lake. Tufanye kazi yake kwa umoja na kwa ushirika, kazi yake hiyo kama watu tulio kwenye agano moja, kwa sababu mimi nimepatana na Mungu, niko ndani ya agano na wewe uko ndani ya agano. Haiwezekani mimi nifanye ya kwangu na wewe ufanye ya kwako, au ni dharau cha kwako na mimi udharau cha kwangu, kitu ambacho hakipo. Ndio maana nasema kwamba viungo ambavyo vinadhaniwa ya kwamba havina heshima ndiyo vinahitajika zaidi, vinaheshimika zaidi. Unaweza ukaniona mimi huduma yangu ni ndogo, ukasema basi wewe ni nabii, mtume, sijui nani, kile ambacho Mungu amenipa. Unasema kwa sababu mimi nina uwezo wa kuombea wagonjwa, na uwezo wa kufanya hiki, wanafunguliwa, wanapona. Huyu hanitishi lolote, hasemi lolote. Biblia haijatuagiza hivyo watu wa Mungu, watu tulio ndani ya agano, tulio kwenye agano moja, tunafanya au tunatembea katika usemi moja, katika lugha moja. Unaweza ukasema wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, basi unamdharau mshirika wako wa chini ambaye anafanya usafi kanisani, ambaye anakusafishia hata kitu unafika unakaa tu. Hivyo ndio vinazaniwa kwamba ni vinyonge, ni watu ambao hawana maana makanisani, lakini kuhalisia kwamba ndio wanathaminiwa. Mungu ndo anawaheshimu, Mungu ndo anawatazama, kwa sababu unaweza ukamdharau anayefanya kazi, anayefanya usafi kanisani. Akiacha kufanya usafi, umkakuta mavumbi, hekalu halina maana. Lakini huyu ndo aliyewafanya mkae sehemu iliyo safi. Kwa hiyo tumwombe Mungu atupe utayari wa kuifanya kazi yake kwa kuthaminiana kila mmoja, kwa kuona kila mmoja anafaa kwa kazi njema ya Mungu, kila kwa kumthamini mwenzako, kwa tutembee katika upendo, kwa sababu tu wa mwili mmoja, tu wa mwili mmoja. Itakuwa na ishara ya kwamba tuko katika agano moja, tuko katika patano na Mungu huyu na Mungu mmoja. Hawezi kusema Mungu wetu ni mmoja halafu wewe uko nje. Nikifanya hili unachukia, nikifanya hiki unakasirika. Sasa patano letu liko wapi hapo? Na jambo la mwisho ambalo tunaenda kuomba, tumwambie Mungu atupe utayari wa kulipa gharama kwa ajili ya kazi yake. Wa kulipa gharama kwa ajili ya kazi yake. Unaweza ukajiuliza, ninalipaje gharama? Watu wengine kweli fedha mnazo, mna mali nyingi, mnatoa sadaka za kutosha. Haujawahi toa sadaka chini ya 10,000, najua naelewa. Lakini mimi sizungumzii sadaka hiyo au fedha yako ulionayo au mali ulionayo. Hiyo sio gharama pekee kuitoa mbele za Bwana kusema kwamba ninatoa gharama, niko tayari kutoa gharama kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ni sawa fedha yako au mali yako, na sio mali yako kwanza. Nitakosea nikisema ni mali yako, kwa sababu vyote fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Ni mali ya Bwana. Na mwingine Mungu hahitaji fedha yako, kwa sababu hata fedha yeye mwenyewe anayo. Ndio aliyekufanikisha uipate hiyo fedha. Gharama ya kwanza mwanadamu ambaye anapaswa kuitoa mbele za Bwana au kwa ajili ya kazi ya Bwana ni kutoka katika Warumi 12:1. Warumi 12:1. Basi toeni mili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Toeni mili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Hii ndio ibada yenu ya maana. Ni moja ya gharama kubwa ambayo mwanadamu anaweza kuitoa kuliko vyote. Mtu aliyeweza kujitoa dhabihu mwili wake kwa ajili ya Bwana ni mtu ambaye ametoa gharama kubwa kuliko kawaida. Gharama nyingine ni muda wako, muda wako kwa ajili ya Bwana.
Unasema niko busy, nipo busy na kazi zangu, nipo busy na biashara, niko busy sijui na nini na nini na nini. Kwa Mungu hauna muda. Ukiambiwa mpendwa, zamu yako ufanye hivi leo, niko busy, nina kazi. Una kazi ndio, tena ina faida sana, inakulisha, inalisha watoto. Lakini nataka nikwambie hiyo kazi ambayo unaitazama, Mungu akiamua kuminya au akakupa udhaifu kwenye kiungo kimoja, hiyo kazi hautaweza kuifanya. Nimeshawahi tolea ushuhuda hapa, kama wanakumbuka wanaofuatiliaga, ya kwamba kuna mama mmoja akaaga kanisani au kaniaga, niambia katibu, mwezi huu nitakuwa busy na kazi, sitaonekana kanisani. Nikamwambia sawa, haina shida, Mungu akubariki. Imepita sijui wiki ya kwanza, wiki ya pili, mtoto wake ameugua. Mtoto wake ameugua, amekaa wiki nzima nyumbani, haendi kazini. Halafu aliaga ya kwamba yuko busy na kazi, mwezi huu hataonekana kanisani. Mungu akamwonyesha kwamba kumbe kazi yako sio bure, sio haina maana. Akiamua kuinyamazisha dakika sifuri inanyamaza na hautakuwa na chochote. Kuna watu leo hii mnasema hamna muda, kwa Mungu hamna muda. Hivyo mnavyofanya mnaona vina maana sana kuliko Mungu. Sasa angalia siku ambayo Mungu anaweza kaminya kimojawapo ambacho kinakusaidia wewe kufanya hicho. Huo uwezo anao. Alafu aone kama utaifanya hiyo kazi. Aone kama ataifanya hiyo kazi. Utaikuta hiyo kazi hauwezi kuifanya. Hauna uwezo wa kuifanya tena. Hauna uwezo wa kuifanya tena. Hauna uwezo wa kuifanya. Kwa hiyo gharama namba 2 au ombi namba 2, tumwambie Mungu atupe utayari kutoa gharama kwa ajili yake, kwa ajili ya kazi yake. Ukienda kumsoma Elisha katika Wafalme wa Kwanza sura ya 19 kuanzia mstari wa 19 mpaka 21, utakuja kuona Elisha gharama ambayo alitoa. Tunamwona Elisha alikuwa ni mkulima mzuri na mfugaji mzuri, lakini pindi Mungu amemtaka afatane na Eliya, Biblia inatuambia kwamba alimuomba yule mtumishi kwamba ninaomba niende nikawaage wazazi wangu, nikawabusu, niwaache, halafu nikurudie. Akasema nenda. Ameenda kwa wazazi, amewaaga nini, akarudi. Biblia inaniambia kwamba hakuenda moja kwa moja kwa mtumishi wa Mungu Eliya. Alipita kwenye jozi zake za ng'ombe au kwenye mifugo yake, akaichinja chinja yote, halafu akawapa watu nyama wakala. Hiyo ni gharama ambayo alitoa, halafu akamfuata Eliya. Halafu angalia kile ambacho amekuja kukipata ni mara mbili ya Eliya. Ni mara mbili ya vitu, ni mara zaidi ya vitu alivyokuwa navyo, kwa sababu alikubali kutoa gharama. Unaweza ukaona ni shida kutoa gharama leo, lakini hujui gharama hiyo ungeitoa, kesho yako ingekuwa kubwa kuliko unayoitazamia. Kesho yako ingekuwa kubwa kuliko unayoangalia. Ingekuwa kubwa sana sana. Kwa ni mambo hayo ambayo tunaenda kuomba. Mimi sijui utaomba kwa namna gani, sielewi utaomba kwa namna gani, lakini wewe mwenyewe unajua, unaelewa, na Roho Mtakatifu atakuongoza. Roho Mtakatifu atakuongoza. Tuna nusu saa ya kuomba. Tumwambie Mungu ya kwamba tunachagua kukaa kwenye agano lako. Mwambie Mungu, nimekaa kwa muda mrefu kwenye agano, nimekaa nje ya agano lako muda mrefu. Kama ya dunia nimeyafanya sana. Kuna watu ya duniani umeyafanya sana, kana imefikia kiwango naona ni ya kawaida. Nafasi unayo, nafasi unayo, nafasi unayo, nafasi unayo ya kusogea mbele za Bwana na kumwambia Mungu, leo ninahitaji kutembea kwenye agano lako. Ninahitaji nitembee kwenye agano lako. Ninahitaji nitembee kwenye agano lako. Na unipe utayari.
Sikiliza nikwambie, kuna watu leo tuko bize kuomba Mungu tufanikishe, Mungu tubariki, inua kazi zetu, bariki watoto wetu, fanikisha kazi zetu, fanikisha hiki na hiki. Lakini hakuna Mkristo leo hii ambaye anakaa chini kumwambia Mungu nipe utayari wa kufanya cha kwako. Hayupo. Hayupo Mkristo leo wa kusema kwamba Mungu niwezeshe, unipe utayari, unipe utayari wa kulipa gharama kwa ajili ya kazi yako. Ile utakuta tuomba Mungu atubariki, Mungu atufanikishe, Mungu atuponye. Anakuponya kwa lipi? Una faida gani mbele zake? Faida ya gani ambayo Mungu anaipata? Ni kweli ni haki yako kupona, ni haki yako kufunguliwa, ni haki yako kuwa huru, lakini kuna vigezo anavyoviangalia. Kuna maana gani kutengeneza kitu ambacho hakikupa faida? Kuna maana gani kutengeneza kiti ambacho hauwezi kuikalia? Hiyo gharama ya kutengeneza kitu unaitoa wapi? Na ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Hana muda wa kutengeneza kitu ambacho anajua hakimfaidii, hakimpi faida. Huo muda hana. Kama wewe mwanadamu muda huo hauna wa kutengeneza kitu ambacho hakina faida kwako, je, Mungu si zaidi sana huyu Mungu wetu? Kwa hiyo pale ambapo utakuwa tayari kufanya cha Mungu, na Mungu ndiye atakapoingilia kati ya kwamba ngoja nimtengeneze mtoto wangu, nimtengeneze eneo hili, nimtengeneze kwenye eneo hili, kwa sababu kuna matunda mbele, kuna kitu mbele na kiona kwa ajili yake. Kuona nafasi ya kuomba, ya kumwambia Mungu, natamani nikae kwenye agano lako, natamani nikae, nitembee kwenye agano lako, nipe utayari. Acha leo maombi ya kuomba vitu, ya kuomba Mungu nibariki, nifanikishe. Mwambie Mungu kwanza kupe utayari. Kamwangalie Petro. Kwa nini Petro nafikiri hakuuliza mwanzo pale anamwambia Yesu kwamba achana na hicho nifate? Kwa nini hakuuliza tu kwamba Mungu nikufate, Yesu nikufate, nitapata nini huko? Lakini Biblia inasema kwamba aliacha vile vitu, akaendelea, akaenda kutembea naye, akawa tayari kumfuata kwanza Yesu, akawa tayari kwanza kuingia kwenye agano lake. Ndio maana ikaja sasa ikafika mahali anasema kwamba Mungu, nilishaacha kazi yangu kule, nimeacha familia yangu kule, vitu nilivyokuwa vinaniingizia vipato vyote nimeviacha. Je, kwako nitapata nini? Yesu hakusita kumjibu Petro kwa sababu alijua Petro tayari yuko tayari kutembea na yeye. Kwa sababu alijua Petro yuko tayari kutembea kwenye agano. Yesu anamwambia Petro, sikiliza, hakuna aliyeacha watoto, mke, sijui kazi, sijui nini duniani atapata mara mia na kisha uzima wa milele. Lakini wewe una hakika ya kwamba Petro angeuliza maswali mwanzo kabla hajawa tayari kumfuata Yesu, Yesu asingemjibu. Yesu asingemjibu. Yesu asingemjibu. Na ndivyo inavyotakiwa na kwako. Lazima uwe tayari kwanza ili Mungu sasa aweze tembea na wewe. Tusiongee sana au tusiseme sana, twende mbele za Bwana. Mwambie Mungu asante kwanza kwa kunifahamisha haya, kwa kunielewesha haya. Mshukuru Mungu kwa kinywa chako popote ulipo. Hajalishi uko kwenye gari, upo wapi, una nafasi ya kumwomba Mungu, ya kumwambia Mungu ninakushukuru kwa haya ambayo nimesikia. Kwa haya ambayo nimesikia. Baba, tunakutukuza watoto wako. Tunakuinua mfalme wa falme kwa wema wako na fadhili zako. Tunasema asante Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu mwema sana na ni mwaminifu sana. Jina lako Baba tunalitukuza, jina lako tunalinua. Tunasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwema utufundishaye na unayetuongoza katika njia itupasayo kuipita ili tuweze kupata faida. Mungu uliye mwaminifu, tumetambua ya kwamba tukikaa nje ya agano lako hatuna thamani mbele zako, hatuna maana, hatuna faida. Na wewe Mungu hawezi kutengeneza kitu ambacho hakitoi faida, hakina matunda, hakitoi matunda.
Tuko tayari watoto wako kuingia ndani ya agano lako. Tuko tayari Bwana kutembea katika agano. Tuko tayari Jehova kutembea katika agano. Kwa kadri ya uweza wako Mungu uliye mwaminifu. Kwa kadri ya uweza wako Jehova Shama. Tuko tayari watoto wako mwamba vyote. Omba, mwambie Mungu ninasema asante kwa kujua haya, kwa kuyafahamu haya, kwa kuyaelewa haya. Mshukuru Bwana kwa kinywa chako. Mwambie Baba ninakutukuza. Mwambie Mungu ninakuinua. Mwambie Jehova ninakuinua. Mwambie Mungu asante. Mwambie Baba ninakushukuru. Jehova tunakutukuza watoto wako. Kiuhalisia hatuna cha kukulipa. Fedha na dhahabu ni mali yako. Hata tukisema tutoe maelfu, tutoe madola, tutoe mang'ombe, mifugo ya kutosha, lakini bado haitoshelezi yale ambayo haiwezi kulingana na yale ambayo unatutendea sisi. Ndio maana shukrani za dhati tunazileta kwako, tukisema asante Bwana kwa kuwa unatufundisha vyema, kwa kuwa unatuelekeza vyema, kwa kuwa unatuwezesha watoto wako, kwa kadri ya uweza wako Baba, kwa kadri ya uweza wako Mfalme. Tunakushukuru watoto wako mwamba wa vyote. Tunakutukuza wewe Jehova ile Mungu uliye mwema, tukisema asante Bwana, tukisema asante Jehova ile, tukisema asante mwamba uliye mkuu. Asante Baba, asante Jehova Shama. Tunakushukuru watoto wako mwamba wa vyote. Yende molika shanda rama. Una nafasi ya kusogea tena mbele za Bwana na kumwambia Mungu akurehemu, akutakase. Yawezekana kuna maisha fulani umeyaishi na umetembea katika kiburi pasipo kujua. Mungu anakuelekeza vitu unaona kana kama vile Mungu hana maana. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Muda mwingine umekuwa ukielekezwa vitu lakini hauvitilii maanani kwa kujiona, kwa kujitazama ya kwamba kila kitu unakijua, kila kitu unakifahamu. Hicho kinaitwa kiburi cha uzima. Ukikuta mtu anaona kila jambo analifahamu, kila kitu analielewa, hataki kusikiliza wengine, kinaitwa kiburi cha uzima. Sogea mbele za Bwana, mwambie Mungu, ninaomba unirehemu, unitakase kwa makosa niliyoyafanya. Yataje kwa majina yake. Kama unajua kuna kosa, umegundua kuna kosa fulani ulifanya, kama ni kiburi, kama ni kutokutii, kama ni dhambi fulani, kama ni uongo, kama ni udanganyifu, namna yoyote ile, itaje mbele za Bwana. Kuwa wazi kwa Mungu. Anasema ya kwamba msamaha na rehema ni za Mungu. Msamaha na rehema ni kwa Bwana, sio kwa mwanadamu, sio kwa mchungaji, sio kwa nani. Ni Bwana mwenyewe, Mungu mwenyewe anaweza kuachilia msamaha, anaweza kutakasa, anaweza kusafisha. Reka shanda rama leka sikende molia kanda ma. Baba, tunanyenyekea kwako mfalme watoto wako. Pale ambapo Mungu tumekosa, pale ambapo tumetenda kinyume na wewe, tumekosa mfalme, tumetembea katika kiburi, tumetembea katika kiburi, hatukutii Bwana, hatukutii sauti yako, hatukutii maagizo yako mfalme. Tunanyenyekea mbele zako Baba, tukiomba ututakase, uturehemu watoto wako Bwana, utusafishe kwa damu yako mtakatifu, ututakase kwa damu yako Mungu le hai. Tutakase watoto wako Bwana, tuoshe watoto wako mfalme, tusafishe kwa damu yako ya mwana kondoo, tutakase kwa damu yako ya mwana kondoo. Tunaomba utakaso wako Bwana, tunaomba utakaso wako mfalme. Peke yetu Mungu hatuwezi, hatuwezi. Tumeishi kwa muda mrefu nje ya agano lako, hatujapata faida yoyote. Zaidi ya yote ni machungu na taabu ambazo zinatuandama. Ni taabu na machungu ambayo yanatuandama. Amani hakuna ndani yetu, furaha hakuna. Tazama mama yule, baba yule, kaka, dada, ametembea kwa muda mrefu akiwa hana furaha, hana amani katika maisha yake kwa sababu ya kutokukaa kwenye agano lako. Na leo baba amekumbuka, amejua ya kwamba yuko nje ya agano. Mungu kamsamehe, mrehemu Bwana, umtakase, msamehe baba. Yuko tayari kurejea kwenye agano, yuko tayari kuingia kwenye agano, yuko tayari kuingia kwenye agano. Baba, ninaomba mfalme ukakumbuke rehema zako juu yake, kumbuka rehema zako juu yake. E mfalme falme, yamkini kama kanisa lako tumetoka kwenye agano pasipo kujua, tukijihesabia haki, tukiona ya kwamba tuko sahihi, tukiona kwamba tuko sawa, wakati taifa likiangamia, wakati taifa likienda ambapo siko, ambako wewe Mungu hautaki. Baba, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe watoto wako. Tusamehe e Bwana, tusamehe Jehova Shama, tusamehe Bwana uliye mwaminifu, Tunaomba utusamee, tunaomba utusamee, tusamee watoto wako, tutakase watoto wako, tutakase Mungu uliye mwaminifu. Tunaomba utuoshe kwa damu yako. Damu yako ikanene mema Bwana. Damu yako Jehova ikanene mema Mfalme, ikanene mema mwamba wa vyote. Sasa ukiwa katika roho, nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, ninaomba unipe utayari. Nipe utayari wa kuifanya kazi yako. Mwambie Baba akupe utayari wa kufanya kazi yako ndani ya agano lake. Akupe utayari wa kuifanya kazi yake ndani ya agano lake. Mwambie Baba akupe utayari, akupe utayari, akupe utayari. Rika shanda rama lika sikindimo. Baba, tunaomba utayari watoto wako. Mungu, tunaomba utayari. Yamkini mioyo yetu imekuwa mizito. Tumekuwa tayari kufanya ya kwetu kwa nguvu kubwa, lakini hatuko tayari kufanya cha kwako. Baba, tunanyenyekea kwako Mfalme. Tunaomba Mungu liye mkuu, wewe Mungu tupae, wewe Baba utufanyaye, wewe Bwana utupae. Tunaomba Jehova Shama, tunaomba Mfalme wa falme, tunaomba mwamba vyote utupe utayari. Tupe utayari watoto wako. Tupe utayari watoto wako. Tupe utayari watoto wako. Tunaomba Bwana utupe utayari. Tunaomba Jehova tupe utayari. Tupe utayari wana wako Mfalme. Tupe utayari wako watoto wako Bwana. Tupe utayari watoto wako Jehova ile. Tunaomba Bwana tupe utayari. Tunaomba Baba tupe utayari. Tupe utayari watoto wako Mfalme. Tunaomba utayari wa kufanya yale ya mapenzi yako, wa kufanya mapenzi yako Bwana, wa kufanya mapenzi yako Jehova Mungu le hai, tuyatimize makusudi ambayo Bwana umetuwekea. Rika shanda rama lika sikinde mo. Yende mo lipa shanda rama lika sikinde mo. Olia papa panda malika shanda rama. Baba, yale ambayo umekusudia Bwana tuyafanye. Tunaomba utayari wa kuyafanya Baba. Kila uzito ambao adui anaweka katika miguu yetu. Lika shanda rama. Anasema miguu yenu na mfungiwe utayari. Waefeso 6, miguu yenu mfungiwe utayari. Utayari ni moja ya silaha, silaha kubwa kwa mtu wa Mungu. Ni moja ya silaha kubwa mbele za Bwana. Ni moja ya silaha ya kiroho. Rika shanda rama lika sikikintimo. Lizanda malika sikikintimo. Ripa shanda rama lika sikikintimo. Nataka nikwambie kwamba utayari ni moja ya silaha. Utayari moja ya silaha, ya silaha za Bwana, silaha za Mungu. Anasema ya kwamba katika Efeso 6 ule mstari wa 15, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Unahitaji kufungiwa miguu yako tayari. Kuna watu hamko tayari kufanya cha Mungu, lakini miguu yenu ni mepesi kufanya ya duniani, kufanya vitu visivyo, muda mwingine havina hata maana, havina hata faida katika maisha yenu, havina hata faida katika familia zenu, havina hata faida katika yote unafanya, lakini miguu yako ni miepesi kwenda huko. Lakini ukiambiwa habari ya kufanya cha Mungu, miguu yako inakuwa mizito, haina utayari, haina utayari. Una nafasi ya kumwomba Bwana, una nafasi ya kumwambia Mungu, nahitaji nifungie utayari. Miguu yangu ikafungiwe utayari, miguu yangu ikafungiwe utayari, miguu yangu ikafungiwe utayari. Ore apashanda ramalika sikikintimo. Lizanda malika sikikintimo. Rapashakanda malika sikindimo. Uliazanda malita sikiria kanda ma. Rapa sikiria kanda malika sikikintimo. Baba, miguu yangu, miguu ya mama yule, miguu ya baba yule, kaka yule, dada, ikafungiwa utayari Bwana, upatao kuitangaza injili ya amani e Bwana, upatao kuitangaza injili ya amani Jehova ile. Baba, fungia utayari, funga utayari kwenye miguu yetu Bwana. Yesi kende moripa shanda rama lizanda malika sikikintemo rapa sikili kanda ma yende molipa sikili kanda marika shanda rama Olia zanda malika sikikintimo rapa sekelia kanda ma rezanda malika sikikintimo yende mole pashanda rama. Baba, tunaomba Bwana, tupo tayari watoto wako. Tunahitaji nguvu yako Mfalme, kati nguvu yako Bwana ikatujaze, ikatufanye kuwa tayari kufanya cha kwako Bwana, kufanya cha kwako Jehova, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mungu le hai, kwa ajili ya utukufu wa jina lako mtakatifu. Oli akanda malita sikinde mo. Omba mtu wa Mungu kwa kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Msi Bwana, mwambie Baba, niko tayari, niko tayari kutengenezwa, niko tayari kutengenezwa, niko tayari kufungiwa utayari upatao Au itangaza injili ya amani Bwana au kwako kwa kadri ya uweza wako mfalme. Yese kende morepa shanda rama lizanda malika shanda rama olia papa papa panda ma yanda malika sekeli akanda ma reta sekeli akanda ma olia papa papa yanda maseke rata sekeli akanda ma yende mosekete aka rata sekeli akanda ma olia papa papa panda ma yende moko sekeli akanda ma yanda marita sekeli akanda ma olia papa papa panda ma yesekeli akanda ma ripa shanda rama olia panda malika sikekentemo rezanda malika shanda rama lizanda malita ya manda ma olia papa papa panda ma yesekende morika shanda rama lita sekeli akanda ma yende molia kanda ma olia papa na ma. Peleka haja zako mbele za Bwana, shuka mbele za Mungu, yuko tayari kutengeneza. Yuko tayari huyo Mungu kufinyanga tena. Yuko tayari Bwana kufanya upya tena. Huyu Jehova yuko tayari kufinyanga. Yuko tayari kufinyanga. Yuko tayari kufinyanga. Usijidharau ukaona ya kwamba wewe ni dhaifu sana. Anasema vile vilivyo vidhaifu ndio vinahitajika sana. Vinahitajika sana. Na anasema vile ambavyo havina heshima ndio vinahitajika sana, vinaheshimiwa sana. Yes, kende moreka shanda rama. Mwambie Baba akupe utayari. Unaweza ukaona ni kitu kidogo kwako, lakini ni kitu kikubwa sana ambacho kinahitajika mbele za Bwana. Utayari wako Mungu anauhitaji. Utayari wako Baba anauhitaji. Anauhitaji kuliko vitu vyote. Anahitaji kuliko vitu vyote. Utayari, utayari, utayari. Reka sikinde mo. Yanda malika sikili ya kandama. Rizanda malika sikili ya kandama. Lipa sikinde mo. Olia kanda malika sikikinte mo. Ripa shanda rama lika sikili ya kanda ma. Olia panda malika sikikinte mo. Lita shanda rama. Lizanda malika sikinde mo. Lipa shanda rama sikili ya kanda ma. Yende mo ripa shanda rama. Olia zanda malika sikili ya kanda ma. Rapa sikili ya kanda malika sikikinte mo. Yezende marata siki. Olia panda malika shanda rama. Lizanda malika sikikinte mo. Rapa sikili ya kanda ma. Olia kanda malika sikikinte mo. Ukiwa katika roho vile vile, nenda mbele za Bwana. Mwambie Mungu akupe utayari wa kulipa gharama. Kuna watu wanalipa gharama kwenye vitu ambavyo havina maana. Kuna watu wako tayari kutoa muda wao kwenye mambo hayana msingi, hayana faida hata katika familia zao, wala hayana faida hata katika maisha yao wenyewe, hata afya yao wenyewe, lakini wanatoa gharama kubwa. Ukiambiwa kutoa gharama kwa Mungu, kutoa muda wao kwa Mungu, hawana huo wakati. Wanaona kama vile wanapoteza muda. Wanaona kama vile hakuna maana. Isiwe miongoni mwako. Mwambie Baba akupe utayari wa kulipa gharama, wa kutoa gharama kwa ajili ya Mungu. Kuna watu wako tayari kutoa mili yao kwa dhabihu kwenye mambo mengine ambayo hayana msingi, ambayo hayana faida katika maisha yao. Zaidi ya yote analeta madhara na shida na tabu katika maisha yao. Lakini ndiko waliko tayari kulipa gharama zao. Leo hii badilisha mtazamo wako. Leo hii badilisha mtazamo wako. Badilisha mtazamo wako. Badilisha mtazamo wako. Mwambie Baba, kuanzia leo natamani nilipe gharama kwa ajili ya ufalme wako. Anasema utafuteni kwanza ufalme wake na mengine yote mtazidishiwa. Wewe ya kuzidishiwa ndo unayapa gharama kubwa. Yale ambayo Mungu anaweza kuzidishia ndo unayapa kipaumbele kwa kiwango kikubwa, ambao kiasi ya kwamba ukilipa gharama kwa yale Mungu ambayo anataka uyafanye kwanza, hayo mengine yote utapata kirahisi, wala hautahangaika wala hautateseka. Lakini kwa vice versa, unalipa gharama kwenye vitu ambavyo ni vya ziada mbele za Bwana, ni vya ziada mbele za Bwana. Vitu vya msingi unawachana navyo, vitu vya msingi unaona havina maana. Rika shanda rama lika siki yende moli pasikili ya kanda ma rata sikili ya kanda ma lika siki kinte mo. Mama, sikiliza nikwambie, Muda wako unaweza ukautumia muda wako mwingi sana kwenye vikoba, unaenda kwenye mambo kadha kadha, mashughuli ya mitaani huko ya mama. Huo muda wako ni mwingi unaotoa, lakini hebu compare, linganisha na muda unaotoa kwa ajili ya Bwana. Utakuja kuona ni muda mdogo unatoa kwa ajili ya Bwana, na pamoja na kutoa huo muda mdogo, lakini bado unalalamika. Rika sikindi mo. Kuna wengine wanaona shida, wanaona kazi, wanaona wanapoteza muda kutoa muda wao kumwabudu Bwana. Unaweza ukasema siku ya Jumapili ni siku ya Bwana, ni masaa 6, masaa mangapi? Mwingine anaona kama vile masaa 6 ni mengi sana kumwabudu Bwana, kufanya cha Bwana. Anaangalia muda kila wakati, ameshindwa kutoa gharama. Lakini akiingia kazini kwake anaweza akaingia saa 1, anatoka saa 4 usiku. Gharama anayoilipa kwenye mambo yake ni kubwa kuliko kwa Mungu. Na gharama hiyo ndogo anayoitoa kwa Mungu anaona kama vile ni kubwa. Una nafasi ya kumwambia Bwana, leo mtazamo wangu ubadilishwe kwa jina la Yesu. Mwambie Baba, mtazamo wangu ubadilishwe kwa jina la Yesu. Mtazamo wangu ubadilishwe kwa jina la Yesu. Umwambie Baba, ninaomba unipe utayari kulipa gharama kwa ajili ya ufalme wako. Unipe utayari kulipa gharama ya muda wangu, ya mwili wangu, ya kila kitu kwa ajili ya ufalme wako Mungu le hai, kwa ajili ya ufalme wako Jehova Shama. Yende marata sekeli ya kanda ma olia panda malika shanda rama lezanda malika sekekente mo rapa sekeli ya kanda malika shanda rama yezende morepa shanda rama olia panda malika sakanda ma. Baba, msaidie huyo mama, mwezeshe huyo baba, mwezeshe kaka huyo, dada huyo. Umpe utayari kulipa gharama kwa ajili ya ufalme wako. Umpe utayari wa kulipa gharama kwa ajili ya ufalme wako, ili jina lako Baba lipate kutukuzwa, na ili na yeye azidi kufanikiwa zaidi, azidi kuimarishwa zaidi, kwa kadri ya uweza wako Baba, kwa kadri ya nguvu zako Mfalme, kwa kadri ya nguvu zako Baba. Wewe Mungu tendaye fanyale makubwa, ninakusihi Baba uonekane, wewe Jehova uonekane, wewe Baba uonekane, wewe Mwamba uonekane. Yende mo repa shanda rama lezanda malika sikikinte mo rapa sikeli akanda malika shanda rama oli azanda malika reta sekende mo yende mo sekeli akanda ma rapa sekeli akanda malika shanda rama oli akanda malika sikikinte mo rapa sekeli akanda malika shanda rama yende mo sekeli akanda ma oli akanda malika sikikinte mo. Msi Bwana, omba, omba mwana wa Mungu, omba mwana wa Mungu, omba mwana wa Mungu. Yesikindi marata sekeli akanda ma razanda malika sekeli akanda ma onde meseteri aka razanda malika shanda rama olia zanda malika sikikinte mo repa sekeli akanda ma yende mo sekeli akanda ma olia papa papa panda ma olia zanda malika sikikinte mo rapa sekeli akanda ma yende mo sekeli akanda ma repa sekeli akanda ma yende marata sekeli akanda ma osekende moria papa. Baba, saidia Bwana, wezeshe mfalme wa falme kwa kadri ya uweza wako Mungu le hai, kwa kadri ya uweza wako Baba, wezeshe mfalme mbingu na nchi, wezeshe Jehova Shama Mungu liye mwaminifu. Tunaomba Baba tukatupe utayari, weka utayari ndani ya mioyo yetu, weka utayari ndani ya mioyo yetu kufanya yaliyo yako Bwana, kufanya yaliyo yako mfalme, kwa ajili ya utukufu wako mwamba wa vyote, kwa ajili ya utukufu wako Jehova Shama, kwa ajili ya utukufu wako Baba uliye mkuu, kupitia jina lipitalo majina yote, kupitia jina lipitalo majina yote. Wewe Mungu usikiae, wewe Baba usikiae, tunakusihi Bwana usinyamaze, usinyamaze Bwana, usinyamaze Jehova, usinyamaze Mfalme, usinyamaze mwamba wa vyote, usinyamaze Jehova ile, usinyamaze Baba uliye mkuu. Tunakuomba Bwana uonekane, tunakuomba Jehova uonekane, Baba ujidhihirishe, Bwana ujidhihirishe kwa kadri ya nguvu zako na uweza wako Baba uliye mkuu sana. Ninakutukuza Bwana majeshi, ninakutukuza mwamba uliye mwaminifu sana. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Sifa na tukufu ninakupa wewe Mungu wa enzi, ninakupa wewe jemedari uliye mwema sana. Asante Bwana kwa kuwa umesikia. Mshukuru Bwana kwa kinywa chako, mwambie tu Mungu asante kwa kuwa umetenda.
Mwambie Baba asante kwa kuwa umefanya. Mwambie Mungu ninakushukuru. Mwambie Baba ninakushukuru kwa kuwa leo moyo wangu utayari kufanya cha kwako. Na kuanzia wakati huu Baba nitatembea ndani ya agano lako. Mwambie Mungu asante. Mwambie Baba asante kwa kufanikisha. Mwambie Mungu asante kwa kufanikisha. Baba tunakushukuru watoto wako. Tunasema asante mwamba wa vyote. Tunalitukuza jina lako Mungu uliye mkuu. Tunaitukuza jina lako Bwana uketie mahali pa juu. Asante Bwana kwa wema wako. Asante Baba kwa fadhili zako. Kwa kuwa watoto wako umetufanikisha, watoto wako umetuwezesha. Umetuwezesha mfalme wa falme, umetuwezesha mwamba wa vyote. Mungu, sifa na utukufu tunazileta kwako Bwana. Tunazileta kwako Mungu le hai. Tunazileta kwako Jehova Shama, kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako Baba. Kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako. Wewe Mungu tendaye, ufanyaye makubwa, ninakupa sifa na utukufu. Ninakupa sifa na utukufu kwa kuwa wewe Mungu natenda, wewe Jehova nafanya, wewe Mungu nafanya, wewe Jehova nafanya. Naamini yote ambayo tumeyaomba asubuhi hii Baba umekwisha yatimiza, umekwisha yatimiza, umekwisha yatenda kwa uweza wa jina lako, umekwisha kuyatenda kwa sababu naamini na umetuambia kwamba tuamini lolote ambalo tunaliomba Baba limeshakuwa la kwetu na tumeshalipokea. Ni Marko 11:24. Ni wewe Mungu umesema Baba, nasi tunaamini ya kwamba haya tuliyoomba yameshakuwa ya kwetu na tumeyapokea kwa jina la Yesu, na tumeyapokea kwa jina la Yesu. Mungu wetu tunakutukuza. Asante Bwana mabwana, asante Jehova Shama. Sifa na utukufu Baba ni kwako. Ni kwako Mungu uliye hai, ni kwako jemedali uliye mwema, ni kwako Bwana uliye mtakatifu, kupitia jina lako lipitalo majina yote. Nikiomba na kushukuru wewe Mungu kwa kuwa nasikia, kwa kuwa natenda Bwana, kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu nikiomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Haya ndio alikuwa maombi yetu. Iwe ni moja ya maombi yako kila siku itapo leo. Mungu akupe utayari. Mungu akupe utayari. Adui shetani anachocheza nacho kwa mtu aliyeokoka ni kumnyima utayari. Ukikosa utayari hautakuwa na mzigo wa kufanya kazi ya Mungu. Ukikosa utayari hautakuwa na mzigo wa kujali cha Mungu. Shetani anakuweka bize kujali ya kwako tu, ya Mungu hauna muda nayo. Mungu akiachilia utayari ndani yako, unaweza ukaacha cha kwako kwa ajili ya Mungu. Unaweza ukaacha mambo yako kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo iwe ni maombi yako ya kila siku ya kumwambia Mungu, ninaomba utayari, ninaomba utayari, ninaomba utayari. Hiyo ni maombi yako ya kila siku. Sasa mimi nisikupotezee muda, nitaenda kuomba ulinzi kwa ajili yako na kwa ajili yetu sote. Tunapohitimisha leo ni siku ya mwisho Ijumaa. Tuna weekend iko mbele yetu. Tuna Jumapili, siku kuu ya kumwabudu Bwana, siku takatifu kwa ajili ya Bwana. Tutaenda kumwomba Mungu akae nasi, atufunike kwa nguvu zake, atufunike kwa damu yake. Tutokapo tuingiapo tukamwone yeye. Na kwanza kabisa nitaomba kwa ajili ya sadaka kwanza. Wewe ambaye uko tayari kwa ajili ya kutoa sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Mungu, basi nitaomba kwa ajili ya hiyo sadaka. Mungu akaitakabari, akaikubali, ikafanyike mlango wa baraka kwako. Na kisha nitamalizia na ulinzi kwa ajili yetu. Mungu uliye mwaminifu, ninakushukuru. Ninasema asante Bwana kwa wema wako na fadhili zako. Tazama watoto wako wanapoenda kutoa sadaka zao. Ninaomba Mungu kuwabariki na kuwafanikisha. Wafadhili mahali ambapo watashindwa. Wafanikishe katika kila hatua. Fadhili kazi zao. Bariki kazi ya mikono yao. Wainue Bwana na kuwaongezea zaidi mahali walipotoa, ukawafanikishe kwa kadri ya nguvu zako. Nikiamini Mungu umetenda katika jina la Yesu. Baba, tazama wakati na muda huu, watoto wako tumefika mwisho wa kipindi hiki siku ya leo. Hatujafika mwisho wa baraka zako, bali wewe Mungu tubariki kwa kadri upendavyo. Zaidi tu ninaomba ulinzi katikati yetu kwa yale ambao Bwana tumejifunza, tumeangalia, tumeyatazama, tunafunika kwa damu ya Yesu.
Yasiwe kama mbegu iliyodondoka njiani au kwenye miba au kwenye miamba ambaye haizai matunda, bali ikawe mbegu ambayo imeanguka kwenye udongo mzuri, ikazae mia, ikazae maelfu, na matunda yaweze kukaa. Baba, naomba ulinzi wako. Ninamkemea yule alaye na yule aharibuye kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Kila falme zote ambazo zitainuka kwa ajili yetu hazina nguvu kwa jina la Yesu, bali moto wako ukamzunguke yule mama, wigo wa moto wako ukamzunguke yule baba, kaka, dada, mtoto yule, ndoa yao, familia yao, kazungukwe na nguzo yako ya moto. Malaika zako wakawe walinzi, na hiyo damu yako Bwana ikawaimarishe. Wafunike kwa mbawa zako Baba Mungu aliye hai. Wewe Mungu utendaye, bariki, funika na weka ulinzi juu ya kazi zao. Asiwepo adui wa kuharibu kazi zao, asiwepo adui wa kufarakanisha kazi zao, bali watenge na kila kazi ya adui, kazi zisizofaa ambazo hazina utukufu mbele zako, watenge nazo Bwana, bali ukawafanikishe katika kazi iletayo heshima na utukufu mbele zako, na iwapayo faida hata wao, kwa ajili yao na kwa ajili ya ufalme wako Mungu mwenye nguvu. Nikiamini wewe Baba unatenda, unafanya. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu nikiomba na kushukuru, sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka yako unaweza ukaituma kwenye namba hizo ambazo zinapita, zipo kwenye description hapo, lakini vile vile inaweza nikakutajia kwa haraka haraka. Kuna namba mbili ambazo unaweza ukazitumia kututafuta kama unahitaji ushauri, maombi. Unaweza ukapiga kwenye hizo namba na utatupata vizuri. Kuna namba ya Voda 0758 940 388, 0758 940 388. Jina Lydia Mcharo kama utatuma sadaka, lakini vile unaweza ukapiga kwa ajili ya maombi na ushauri. Lakini vile vile kuna Tigo 0714 607 242, 0714 607 242. Vile vile ni jina Lydia Mcharo, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikutakie weekend njema, Mungu akawe pamoja na wewe. Mungu akubariki na kufanikisha, akakufadhili katika kila hatua. Ardhi utakayokanyaga ikakubalike, ikakubali, ikubali, iappreciate uwepo wako kwenye hiyo ardhi. Watu utakaokutana nao ukapate kibali kwao kwa jina la Yesu. Kila utakachokifanya kikafanikiwa kwa jina la Yesu. Ili mradi ni cha haki na kinampendeza Mungu, kikafanikiwe zaidi kwa jina la Yesu. Na Jumapili ikawe ni ushuhuda kwako kwa yale ambayo Mungu ameyatenda. Ikawe ushuhuda kwako kwa yale ambayo Mungu amefanya. Ukamshuhudie Mungu matendo makuu ambayo amekutendea ndani ya wiki hii. Ukamshuhudie Bwana matendo makuu ambayo amekubadilisha, amebadilisha maisha yako ndani ya wiki hii kupitia neno lake, kupitia ujumbe huu. Nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akitupa neema, mimi ni Cosmas Paul Sambai. Tukipata neema tutakutana tena, akitupa kibali. Tusipokutana basi yote ni heri. Uzima upo na Mungu yupo. Usiponiona utamwona Mungu, utaona wengine, na Mungu wa mbinguni atakuhudumia kwa viwango vile vile, na atasema na wewe kwa viwango vikubwa kama inavyotakiwa. Barikiwe sana.